Ila sasa hivi siingilii.
Oya oya, mambo vipi, mambo vipi? Basi kama hujasubscribe kwa channel yangu ya Zablon Loy Show, subscribe, subscribe, subscribe. Na usisahau tena leo pia tuko na jamaa mwingine hapa na channel moja inaitwa CV Media.
CV Media, my man.
Pale, yeah. Nenda pale YouTube, angalia CV Media itakuwa na 39K. So huyu ni mkubwa wangu kwenye mambo ya entertainment.
Ndio.
Na namhost mtu ambaye ni mkubwa katika entertainment, sababu kama uko na 39, mimi niko na 2K, ina maana umenishinda mara 19.
I'm your daddy.
Yeah. Sasa unajua bro, hii channel yangu nakuaga nimeandika pale kwenye profile yangu is to bring the inspiring story.
Ndio. Ndio.
Inspiring story kwa sababu gani? Namaanisha kwamba mtu ambaye atakawatch channel hii nataka awe inspired.
Yeah. Awe inspire sasa.
Kama siku tukiondoka duniani mtu akiona video hii asikumbuke kuna mtu alifanyaga kitu fulani katika dunia.
Ndio.
Sana mmoja wa watu ambao walifanya kitu kama hicho ni wewe mmoja wao, na washikaji hapa watu wanapiga mambo ya sarakasi, na umeniambia umeenda mpaka Britain Got Talent.
Yeah, big up. My man, my man.
Leo na host mtu ambaye ameenda Britain Got Talent.
Britain's Got Talent for real.
Yeah. Sasa wewe ni wewe tu, anajiita African Warriors.
African Warriors.
Nenda pale YouTube search African Warriors.
Yeah, unaipata ya African.
It was 15 years ago.
Yeah, man, tena kumbuka na ile ya Kiswahili, sio ile ya African ya Kizungu ile African ya K, African Warriors.
Yeah. Okay.
Ndio sisi.
Yes, nice. Bro, hebu tuambie ulianzia wapi mpaka ukafikia hapa?
Bwana, kwanza mimi nikushukuru sana kwanza kwa kuja kutuona na kuja kutufuata.
Ndio.
It's a long story, lakini tutajaribu ku catch up taratibu mpaka tutafikia. Mimi naitwa Rahim, Rahim Safi.
Ndio.
Ni mzawa wa Dar es Salaam, Tanzania, lakini safari nimejeza maisha hizi.
Ehe, lazima.
Mimi nimeanza kutoka bado nikiwa kijana kijana kidogo, kimtindo kama nimekulia Ulaya kwa kimtindo. Naweza tukasema hivyo. Nimetoka na almost 20 21 huko. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunakaribia tunatafuta 50 ilipo. Kwa hiyo so mababu, unaona?
Kwanza. Miaka yako ishaenda.
So hiyo ndo tulipoanzia huko. Sisi tulikuwa tuko discovered by British company ambayo walikuja kutafuta hizo talent show kule Tanzania long time ago. Kuna miongoni mwa ma legend brothers zetu ambao walitangulia na kwenye mchezo wa sarakasi. Walikuja specific, walikuja kutafuta group tofauti.
Ndio.
Hao jamaa group walikuja kuifuata, unajua wale hawakuwa na good language now. Wakasema kwamba hawezi kuwachukua tena jamaa kwa sababu wengi walikuwa kumbe walishawahi kwenda Ulaya huko, wakaja kuzinguana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ikawa kama ni opportunity kwetu. Sasa sisi tuko bado ni ndio hiyo fresh blood na hakuna mtu ambaye alikuwa kashatuona yani kimataifa.
Ndio. Kimataifa.
Kwa hiyo kama waligambo fulani hivi wakasema sasa unajua vipi the best way ya kufanya jamaa tuwafanyie kama competition fulani hivi. Kwa hiyo wakaingia kwenye vikundi mbalimbali hivi, unaona, wakalinganisha na wakatuchukua na sisi. Kipindi hicho tulikuwa tunafanya, kuna organization moja ilikuwa inaitwa YCSC, Youth Culture and Information Center, ambayo ilikuwa Dar es Salaam maeneo ya Fire pale, walianzia Anatoglo na baadaye wakaja kuhamia Fire pale. Mimi nilikuwa ni miongoni mwa wao.
Ndio.
Unaona?
Kwa pasta nani anajiita anatokea hiyo mitaa?
Sasa
Pasta Nyanza nani? Kuna jamaa pasta pale anaongea sana misemo ya kiukweli. Anasema alianzishaga group kama kitu kama hicho, sehemu za fire.
Okay.
Nyanza ni nani? Kuna huyu pasta mzee anasema mambo sana ya bongo bongo. Unamshika jamaa huko Joshua, Gabriel. Unamjua jamaa au la?
Ngoja tumtafute.
Okay, msache msache.
Utamjua tu baadaye, labda unaweza kumjua.
Ile sasa ile group ile alikuwa na run mama mmoja na ilikuwa inaitwa Mama Ann. Asili yake alikuwa anatokea Belfast, Northern Ireland ama UK tuseme. Sasa kwa miaka ile unajua hata sikuwa najua Northern Ireland ni nini ama UK ni nini. So tofauti na knowledge nilio nayo sasa hivi. Now so
Nikukumbushe hapo Mchungaji Hananja.
Ananja.
Anaja, okay.
Hananja, yes.
Ah, hii tena long time hapo nishaondoka kama tulivyosema wengine tumekulia huko. Sasa kwa kina sisi ndo kama unavyosema mambo ya inspiring, unajua ushaishi katika hii white world kwa for very long time.
Yeah.
Umeona, mimi kuna wakati kama maisha ya kibongo kwa shas kama nishaanza kuyasahau.
Umesahau ugali, umesahau nini, hujui maharage ni nini, hujui maharage nini.
Ugali huwezi kusahau brother. Brother, I'm telling you, huwezi sahau ugali. Sema unajua kuna vyakula vingine ni nature hiyo.
Yaani kishakuwa moyoni kwa Tanzania.
Ah man, huwezi sahau man. Sema unajua hata kila unapokwenda tu huyu anaita kaunga, huyu anaita sima, wabongo wanakuita ugali.
The pub South Africa.
Papa. Na kuna wengine
Uganda nani wa Nigeria wanaita nini?
fufu.
Fufu.
Alafu unajua fufu iko tofauti na ugali.
Na ugali.
Well, principle yake ya upikaji iko same, lakini ile fufu unajua ni kama nani?
Same.
Ni ugali lakini ugali wake sio muhogo, kama aina fulani ya viazi.
Wewe mteza cassava. Yeah.
Ehe, ya viazi. Anyway, so jamaa kwa kifupi alikuja kutudiscover katika Katika ile championship yao fupi, mimi ndo nilishinda, nilikuwa ni one of those best tumblers, wapindukaji wazuri.
Yeah.
Sasa kitu kingine mimi kilinigia nguvu, mimi ni beba.
Ah, unabeba.
Umeona? Sasa lakini kipindi kile na mwili mdogo, alafu ukiacha tu beba pia ni mpindukaji. Sasa kwa miaka ile ukiwa wale wakubwa zetu walikuwa washazoea, ukiwa wewe ni beba ukianguza bonge la baba mtu kaenda huko, mimi kama ambavyo mimi sasa afu niongeze kimo juu.
Ndio kwa una two opportunity.
Umeona?
Kimoja.
Sasa wengi walikuwa staili, ukimwambia huyu jamani beba afu mwembamba hivi mtu anashangaa. Umeona?
Inawezekanaje?
Sasa mimi nilipata bahati kama nilikuwa na nguvu nguvu kidogo tangu udogoni udogoni. Sasa hiyo kama ilikuwa ilinilinda hiyo. Sasa wapindukaji wengi una expect wanaomaliza maliza juu wale wepesi wepesi ndio wapindukaji. Sasa mimi nilikuwa napinduka kudada deki nguzo, lakini mtu anashangaa nguzo nguzo gani? Sasa hamna hata mpindukaji mmoja anaweza kunifikia. Sasa ni miongoni mwa sifa ambazo kidogo ziliniweka juu kidogo. Kwa hiyo katika ile competition mimi nilishinda ile.
Nice.
Umeona? Sasa niliposhinda ile, na kuna best yangu wa miaka hiyo, Eddie, naye ndio alikuwa namba 2. Bah, unajua tena Waswahili. Baada hapo wengine wakafix sasa, huyu kaingizwa huku kaingizwa huku, na akaja na wale wakongwe kadhaa na wakasema ah, na sisi tunataka. Kwa hiyo wakafix.
Nataka.
Kuna mmoja simtukani, mkubwa sio vizuri, ila fala mmoja. Yeye matusi ya fala sikatai. Kwa hiyo na muda fala. Ushawahi kuona kama mtu anahangaika kwa kutengenezea makaratasi kila kitu kwa ajili ya kwenda ng'ambo, alafu last minute unashindwa kukutana hapa.
Ndio.
Umeona? Alafu inafika wakati hata kwenye mazoezi aliapia, unajua jamaa tukutana naye aliapia mara moja. Umeona? Sasa jamaa yuko so desperate hata kumsaidia lazima twende. Umeona? Sasa unajua unakusudia mtu kusaidia watu, alafu na mimi pia nakuja kuingia kwenye kwa victim, even though nimetokea kwenye hiyo structure, lakini na nimeshuhudia hizo damage, still man tunakuja kurudia hizo same mistakes. Umeona?
Na tuko 2024.
Umeona? Anyway, yeah, nitakuelezea hapo baadaye kidogo one of hizo mistakes ambazo zinakuja kutokea. And man, brother, you're lucky brother. I never actually tell anybody this kind of stuff. You know what I mean? And but let him introduce himself first. Alafu tutaendelea hapo.
Rashid. Anaitwa
Nachukua uwanja. Mwache ajitambulishe kwanza. Alafu mimi nitakwambia stories hizo za kwangu ni ndefu man. But yeah, we'll wrap it up shortly, don't worry.
Yeah. Hello guys, my name is Rashid. Jina langu ni Rashidi, natokea Dar es Salaam. Ni mcheza sarakasi niliyepata bahati kukutana na mabrother walionishika mkono, kunitoa nafasi moja, kunipeleka nafasi nyingine.
Lakini usingetoka usingekuwa unajua sarakasi. Iko ni kikubwa.
Nisingejua.
Yeah, that's true.
Kwa sababu wao ndo walianza kutuonyesha sisi njia, kwa sababu tulikuwa tunaishi hatujui chochote kuhusiana na kama kwenye sarakasi tunaweza kusafiri kutoka Tanzania kwenda ng'ambo.
Sanaa.
Yeah.
Kama hapo awali tulikuwa tunafanya ili mradi tumefanya, kwa sababu tuonekane mtaani, watoto wa mtaani tunafanya kwa sababu
Wako kupiga ngoso nini vitu kama hivyo.
Sasa.
hatuna kazi ya kufanya. Ila kikubwa Mungu siku zote huwa anaishi na watu ili
Yeah.
Mungu mkubwa.
upate kitu. Mungu mkubwa siku zote, kama t-shirt ilivyovaa.
Na brand iko hapa, supportini kijana, Mungu mkubwa.
Mkubwa Mungu.
Mkubwa Mungu.
Mkubwa Mungu.
Big up, big up.
Na usisahau hata na mimi hapa nina yangu pale inaitwa Mungu Anasaidia. Established 2024 ZB Zablon Diana, that's my wife.
Yeah.
Msisahau.
Na mimi ninayo yangu hapa nasoma, yeah, imeandikwa kufikirika. Kwa hiyo fikiria kilichoandikwa.
Nice, nice. So da mpaka hapo kwanza tuambie story ya kupata passport. Sababu kwanza Watanzania tunataka tuongee hiyo mambo. Mambo ya passport ndio yanatuzingua.
Ah man, yeah, big time, big, big time.
Tuko na electronic passport but very hard and harsh to get.
Yeah, that's very true. Okay, carry on.
Bwana, kwenye swala la kupata passport lina ugumu wake pia lina urahisi. Naweza nikatumia tuseme urahisi.
Tuongelee urahisi kwanza kabla ugumu.
Kwa mfano nazungumzia urahisi wake. Kwa mfano mimi ni msanii, si ndio?
Positive yake.
Nimeshagundua mimi ni msanii, nina future ya kutoka hapa kwenda ng'ambo. Kuna principle ambazo ziko katika nchi inabidi nizifate. Kwa mfano, kutambulika na serikali kama wewe ni msanii. Namaanisha serikali yetu kuna kitengo ambacho kipo special kwa ajili ya wasanii, ni BASATA. Lazima uende pale ukajisajili kama msanii, wakupatie certificate ya ID ya kuwa wewe ni msanii.
ID.
Na hivyo ukishaipata ile, wewe kwako itakuwa ni rahisi kwenda hata migration kuambia mimi ni msanii, nahitaji kuwa na passport kwa ajili ya shughuli zangu za kisanaa.
Na niongee nikukate kwa sababu unajua Watanzania wengi tunazaliwa mpaka tunafikisha miaka 18 ndio tunapata ID,
Ni kweli, ni
Yes.
which is very bad.
kweli.
Na ni mbaya mama, tusikize Mama Samia mkubwa, tunakuheshimu, tusikize.
Yeah, it's true. Yeah.
Ni vibaya sana mtoto akizaliwa leo apatiwe ID.
Sawa sawa. Ehe.
Ni nchi zilizoendelea na tumeendelea.
Yeah. Sawa sawa.
Tanzania tumeendelea sana mpaka rais wa Kenya juzi anasema Watanzania wametushinda.
Yeah. Ndio.
Wametushinda kwa maendeleo. Sasa tumewashinda kwa maendeleo. Inakuwa tunapata ID ukifikisha miaka 18, badala upate ID siku uliozaliwa ili utambulike mapema.
Kuna hiyo sehemu hapo naweza nikatetea kidogo kidogo sana. Sasa sijui nitakuwa natetea, lakini acha niongee. Inaweza pia ikawa ni structure kwa baadhi ya watu wengine kujua hiyo knowledge ipo vipi. Maana na hiyo nime notice zaidi UK. Sasa mimi nilipata fursa ya kupata watoto kidogo huko. Unajua iko vipi wakati mtoto wa process za mimba zinaendelea, kuna ile ya red book ile au nyumbani hata ni kadi, sio kadi ya kliniki.
Kadi ya kliniki.
So ile rekodi ya mtoto unajua inakuwa ipo mle kwanza mwanzo mimba inavyoenda ile mpaka mtoto anakuja kuzaliwa.
Mpaka jina ushampatie kabla hajazaliwa.
Yeah, sasa kuna watu wengine wana struggle.
Sio anazaliwa ndio unamtafutia jina. Tumuite nani tena?
So nini kinafanyika? Kuna kwa UK lakini sasa na sababu nazungumza ile ambayo nimeiona. Ipo vipi? Baada ya kujifungua kuna ile swala majina sasa ile. Kama ndo unataka kuthibitisha majina yako sasa, baada ya pale yashasajiliwa yale majina, nenda kashatoka. Unajua siku 30 za wewe kujipanga kuanzia mtoto.
Kujipanga.
Kama kila kitu kiko straightforward, I think you have only one week before you can register everything.
Submit the name.
Baada ya hapo tena ndo inatoka ile certificate ile of birth. Ndio hivyo. Sasa pia utaulizwa unataka na copy ngapi. Ukitaka extra copy, kuna many original inatoka, alafu ukitaka za extra unakuwa unalipia, so I think ni pound 10, sio?
Original na copy. Na copy.
Hata ile copy pia ina become kama original fulani hivi, lakini ni copy.
Lakini copy.
Yeah. So it's nice, it's very nice. Sasa kwa nyumbani sasa kidogo ndo kona siku nyingi mno man. Hapa na kama ndo na haraka zako hapa ndo lazima rushwa inachukua nafasi yake. Umeonga hapo hela imekutoka huku, simple tu kwa right ya mtu ya kupata.
Na right yako.
Ehe. Sasa nyumbani vitu vya kuvipigania, tuseme kwa viongozi wetu labda wa focus zaidi. Tuache ubinafsi. Ubinafsi unatuua. Afu unajua sio tu Tanzania, in general karibu na Afrika nzima.
Africa.
Umeona?
Yeah.
Yaani ubinafsi brother unaua brother. Unaua. Yaani nitakuelezea baadaye story. Mfano hai ni hawa watu wamefika vipi hapa, lakini acha tuendelee hiyo. Afu nitajaribu kufafanulia kidogo baadaye. So tutafika hapo. Chiwax.
Sasa
Tupeleke Mr.
yeah,
Fadea.
yeah, ni hivyo. Ukishakuwa umefanya ile registration kama wewe ni msanii, ukiwa umepeleka ile karatasi yako migration, wanakuwa ni rahisi wewe kukusaidia kupata ile passport. Ila vijana wengi wanashindwa,
Let me get open. Iko tayari? Okay.
vijana wengi
Ah, sorry, bado jamani. Sema bado, sorry.
wanashindwa kugundua ama kufata zile taratibu ambazo zinahitajika kisheria. Sawa, inawezekana una kipaji, una uwezo, lakini nyuma ya kile kipaji chako lazima kuwe na watu wanajua wewe unatoka hapa unaenda wapi kufanya nini na unapata nini, unaingiza nini.
Sasa.
Kwa sababu mtu anapotoka kwenye nchi yao kwenda nchi nyingine anaenda kwenye kutafuta, lakini kwenye kutafuta anaweza akaja kufanya mambo mengine akawa tofauti na yale ambayo ya kumuelezea, ila akiwa na ile ID ya kuwa huyu ni msanii anatambulika katika nchi yao kama msanii, itakuwa wewe rahisi hata kuingia katika nchi ya mtu kumwambia bwana, certificate yangu ya usanii ni hii hapa kutoka katika nchi yangu, mimi nafanya sanaa. Inakuwa rahisi kukubelieve na kukupatia pesa ile unahitaji, kwa kuwa anajua wewe uko juu ya sheria, sio uko chini ya sheria. Kwa maana kwa kuwa kuna usimamizi ndani ya nchi, hata unapopata dhuluma una uwezo wa kulalamikia BASATA.
Kuna mahali registration.
Katika zile na hata kama umejisajili BASATA huwezi kutoka mpaka wakupe karatasi ya kutoka, bwana inakutambulisha, bwana haya, huyu leo amejisajili sawa, ni msanii, ila unapewa karatasi nyingine ambayo inakutambulisha wewe unatoka Tanzania unaenda nchi fulani, utakaa muda fulani na utarejea katika nchi.
Permit.
Permit yako, I mean travel permit.
Yeah.
Hii inakusaidia wewe kwa sababu pale hawawezi kukupatia mpaka waone mkataba wako wa kazi, mpaka waone insurance yako kama wewe uko insurance,
Insured? Yeah.
Uko sure.
namaanisha bima.
Ya bima.
Bima. Kwa sababu unaweza kwenda kwenye nchi ya mtu ukapata matatizo. Matatizo yanatokea sio wacheza sarakasi. Unaweza ikatokea bahati mbaya umeanguka kwenye show, umetegua kidole ama mguu. Kwa kama hutakuwa na bima inakuwa ni changamoto.
Changamoto.
Ila hivi vitu ukiwa umeshavipata vyote, wale ni rahisi kukusaidia wewe hata unapokuja kufanyiwa dhuluma na kampuni ambao ulikubaliana nayo wakutoe Tanzania kupeleka ughaibuni. Kwa hiyo nafasi moja ama nyingine hii inasaidia kwa wasanii, kwa maana wakishajitambua kuwa kujisajili pale ni kitu muhimu, hata dhuluma inapotokea wanaweza kupatiwa pesa zao, serikali ikaingilia kati na Kuishtaki kampuni ambayo imemtoa kijana Tanzania kumpeleka ughaibuni, imefanya labda makosa, hakumlipa kijana kwa wakati na kijana akarudisha malalamiko kwenye nchi, inakuwa very best kwa kijana, inakuwa inamsaidia.
Yeah.
Yeah.
Nice.
Sasa nikiijazia hapo, najua kila njia ina uzuri wake na ubaya wake.
Ndio.
Kusajili kwa kila msanii ni is very good thing. That's the positive. Umeona? Na hata mimi ninge support sana kwa wasanii wote wasajiliwe. Umeona? Lakini kuna kitu kingine watu wanakuja kufeli pia. Zipo zile za kujisajili individual, lakini pia kuna groups ambazo zimeshasajiliwa. Umeona? Leo utakuta ushasajili tayari group na ushasema ma members wako wote na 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 na, si ndio?
Ndio.
Wako pale. Kama ile group ndio inatoa pale watu kuwapeleka nje, why would they need kwanza kusajiliwa tena individual?
Ah, basi kama ni group ni group.
Unaona point? Kama ni group, hii ni group ambayo inatoka sasa.
And it's once.
Umeona? Hata kile kibali ambacho kishasajiliwa kwenye ile group kimeshaelezea pale fika kwamba hili ni group fulani ndio inaendesha shughuli gani. Umeona zimeelezea pale vizuri tu.
Ndio.
Na certificate ile specifically inaonyesha imesema hivyo. I'll show you ours anyway. So excuse me. So ikiwa group imeshasajiliwa, leo msanii wangu mimi atakuja kutoka kwa group, unakuja kumzuia. Wanasema huyo hawezi kutoka kwa sababu ana usajili wa BASATA, si ndio? Lakini yet utakuja kumbania baadaye, mtu akwambia kama vipi hapo, ongea kiume julikane kana vipi. Kwa hiyo obviously sasa unaona point kwamba I don't have kwa hiyo hicho kibali, kama pesa ninayo ndio kusema nitakuja nitatoa rushwa, nitatoa hongo, I can still go.
Tena kuna mahali pa kuongea kiume na maana you umeattend.
Mbaya zaidi wanakuja timing, kipindi unatoka pale chini wanadini, unajua huyu ana wakisha wa kwanza, labda kama umebahatika kuchukua rushwa au ukatoa rushwa sehemu fulani, unaenda una geti la pili na washaambiana tayari, labda ushatoka hapa chini, ushamaliza, ushapata boarding pass yako, unajiandaa kuingia kwenye ndege, wanatonyana, huyu anamtonyea, bwana sikiza, nini kachukieni mpunga juu kule, wazuieni jamaa wasiende, mtapata chenu.
Yeah.
Umeona? Ndicho kilichokuta. Umeona?
Na watakuja na watazuia. Na ndege ndio ile unaiona, ndege ndio ile pale.
Sio utakuja na sasa, ndicho kichwa Eric hapa alikosa ndege, ibidi mimi nibadilishe tena tiketi. Umeona? Which that is the cost a lot of money. Jamaa naongea naye kwenye simu, nikamwambia brother, washasajiliwa watu wote. Na kipindi hapa naongea kule jamaa ametoka BASATA ndo anahangaika. Bwana brother, tayari kila kitu kwa fresh. Sasa wao wamenasa airport wanipigia simu mimi. Ama niko sasa mtu wa airport nikamwambia bwana sikiza brother, mimi sipo nchini. Ah, kuna dada kumbe upo nchini kabisa. Au madogo wanakaribia kuondoka kwenye ndege sasa hivi hapa muda ubaki ndio siwezi kabisa kuongea. Kabisa sikiliza. Na anapiga Sadam na kashawaka tayari kaja ile sikiliza Sadam. Ongea na Bigi yuko karibu hapa atakuja kurekebisha mchezo. Brother, mimi sikufichi, toto imekuja kunikosti karibuni milioni 2, zaidi ya milioni 2.
Ah, hiyo ni mfano mmoja.
Pale.
Mimi hata kuna siku nimeleta mtoto wangu mwingine. Dina same, mimi mtu Dina same. Mimi naitwa Zablon Loy Ngira.
Yeah.
Anaitwa Benson Naum Ngira. Anatoka Tanzania Kilimanjaro kuja Bahrain. Pale ilikuwa Kilimanjaro da. Da pale wanasema wewe tuonyeshe idhini yako kwenda kuishi unapokwenda.
Can you imagine?
Nawaambia sasa dogo anakuja kumuona brother yake. Sasa anakuja kuniona mimi sasa kuja kuishi kwangu. Sasa nataka kuonyesha proof gani? My bank statement? Ah ah. Sasa tena ya nini? Ni mimi nimkatia visa, ana visa yangu, ana passport copy yangu. Jina lake na jina langu yanaendana. Sasa kwa nini tuwasumbuana?
Yeah.
Si ni
Yaani kusema kweli kwenye upande wa nchi yetu sisi, miongoni mwa vitu ambavyo tutaendelea kuwa behind, yani hiyo structure ya selfishness. Mtu sio anakuwa anaona wivu the fact wewe unaondoka yeye yupo.
Na alafu hata basi hata ile utakampatia si hela mingi. Ukimpatia 100, 100 nini sasa?
Yeah, can you imagine?
100 baada ya wiki mbili tatu amemaliza, yani imeshaisha
Oh, yani
Hamna kitu.
hiyo. Kwanza anaweza kashangaa kakashima ba. Hiyo siku imeisha. Anasubiria mwingine victim.
Can you imagine? Sio poa kusema kweli. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vinafelisha sana ni kama hivyo. Na mimi labda wito wangu kwa serikali kwenye hususan kwenye hii chapter. Unajua ndugu zetu hawa tunajaribu kuwasaidia kutoka nyumbani. Wengi wametoka kwenye familia ya chini sana.
Ndio, na ndio watakuja kusaidia familia.
Umeona? Yeah. Kwa hiyo sio kama wao wanaishi kama Ulaya, kama labda wana receive labda ile I don't know, si monthly payment au wana receive, kuna mfano kama UK kuna hizi wanaitwa hardship fund unaweza unapata job seeker allowances.
Monthly payment. Yeah.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo miongoni mwa rights zipo kidogo kwa nchi za ng'ambo huko, umeona, specifically UK, kwamba kwa yule mtu ambaye amepata tatizo fulani au hawezi kufanya kazi kwa any means, kuna support ambayo unapata, which inakusaidia wewe kuweza kusurvive.
Tapata kakitu kutoka kwa government.
Umeona point hiyo?
Ndio.
Nyumbani kwetu sisi hatuna hizo system. Umeona? Watu pekee wanapata hizo ni wale walipigana sasa vita kuu ya dunia, wale mababu nakumbuka ndo nakumbuka tupo pale Umoja pale ndo nilikuwa naona wanakuja kila mwezi, wanakuja wamejipanga wazee kibao.
Yeah. Vita vya kwanza. Lakini sasa hivi wanajitahidi, hata kama mama amefiwa na baba yake, kama mamangu ni mzee, nashukuru government kwanza hapo tuwapongeze.
Big up, big up.
Viserasini vile vinawafikia wale wazee.
Yeah.
Mamangu anapata ka 30 kila mwezi, si mbaya. Yeah.
Kwa hiyo ni miongoni mwa wazee wasio wanapata. Okay, sasa hiyo nimeishuhudia hiyo hata mimi pia kipindi tupo nani pale vijana nilikuwa naona. No, nimeona awali sikuwa na understand, lakini baadaye nikaja kuona, okay, kumbe hizi benefits si zipo. Kwa hiyo fair enough for that one is okay. Sasa hawa ni watu wazima. Tunazungumzia vijana wa hii generation ya kisasa. Vijana kama hawa wanakaa wanajitengenezea wenyewe kazi.
Yeah.
Either waende kwenye mabaa wapige kwa sababu ni wasanii na ndio talent walionayo.
Sure. Yeah.
Unaona? Au kama watapata si aina mbalimbali.
Au road kwa katikati ya barabara.
Yeah, sometime kwenye hizo roads wapo wengine ambao wanafanya hivyo. Umeona? Afu kuna au upate hizi mialiko kwenye cooperative events. Umeona?
Yeah, kama Vodacom, Tigo
Yeah, ndio hizo Tigo na matamasha mbalimbali.
au WCB.
Yeah.
Yeah. Kaka mkubwa Diamond pale.
Yeah. Sasa kwa fupi, thamani ya msanii katika nchi yetu sisi iko chini sana. Na hususan kwenye upande wa sarakasi, yani ndio hawana kabisa hiyo thamani.
Sasa wewe kama mwanzilishi ambaye unataka vijana watoke, sababu na hilo nashukuru kwa sababu kupatana na wewe, unajua tumepatana leo na leo tunapiga story kama tunajuana miaka 10.
Yeah. Ndio. Ndio. Unajua
Tumepatana within 2 hours na tunapiga story kama tunajuana miaka 10.
miongoni mwa spirit za Watanzania mojawapo natoa big up yani kwa Watanzania ni yani general, popote pale unapokwenda kuna ule umoja fulani. No matter tutapiga yani huko pembeni tutapiga piga kelele yep, lakini I promise you tukikutana huko nje, trust me, upendo namba moja.
Tukipatana we are one.
Umeona? Na haijalishi huyu katoka wapi. The fact wewe ni Mbongo.
Yeah.
Na kuna wakati never mind wewe ni Mbongo, the fact unaongea lugha moja. Hey man, haijalishi umetoka Kenya, Uganda, wapi. Wa nyumbani. Umeona? Ndio hiyo, yeah.
Sasa ile swali langu nataka kuulize.
Ruksa brother.
Kuna kijana ako mahali amemuona Chibox ametoka, amemuona Eric ametoka, wanajua amepitia mkononi mwako.
Ndio. Ndio. Ndio.
This one thing.
Ndio.
Alafu bado pia kijana yule yule naye anajitahidi, lakini analalama labda au anaona kama vile fursa ikamfikia. Unaweza mwambia nini ili aweze kujitoa kwenye ile fikra kwamba kila mtu ana wakati wake, kila mtu ana sahani yake na kila mtu sahani yake inaweza ikajazwa chakula wakati wako ukifika.
Yeah. Ndio.
Unaweza mwambia nini?
Sawa, labda nilijibu ile swali kwa kupitia kwenye story. Fingers crossed na jibu litapatikana hapo. Unaona? Nili about 2 years, 2 years sasa hivi tangu tumesema toka mbele.
Ndio.
Okay, mimi nimetoka UK, nimekuja Bongo. Originally nilikuwa nasema, unajua kuna ile dream nasema lazima nitakuja kusajili center one day kwa ajili ya kuja kuinua watu kwa kujua kwamba, kwa kuhope kwamba kila utakayemsaidia, ukiacha tu swala umemsaidia, lakini pia naye ataweza kujisaidia yeye mwenyewe.
Yeah. Yeah. Atasaidia mmoja.
Katika kujisaidia kwake yeye, at the same time pia atasaidia na ile center. Umeona? So as a plan kubwa ya kuset up ile center ni simple, ni kutoa ajira kwa vijana.
Ndio.
Umeona? Watu waweze kujitegemea, ajira na education. Hiyo ndio initial target. Mimi nimejitoa, mimi kama mimi, kila shilingi 10 nimeyopatia UK ndio nimeingiza hapo kwenye center.
Ndio.
Hakuna mkono mtu. Sikia.
Hakuna mkono wa mtu.
Hakuna mkono mtu.
Sasa ngoja ngoja, sababu unajua nini? Kila mahali lazima tuombe. Yaani maombi lazima yafanyike.
Ndio.
Wewe uko mahali na unazanishia kwamba unaweza ukasaidia.
Ndio.
Jina la center, website na GoFund, kama kuna GoFund, peana, huwezi jua watu ni wengi.
Ndio. Sawa sawa. Yes, yeah. Yes, that's true bwana.
Watu ni wengi, dunia ina watu bilioni na bilioni. Sasa kwa hiyo huwezi jua nani anaweza akaguswa na story and then akatoa chake.
Sawa sawa. Sawa sawa. Bwana sawa, acha nitumie fursa kutumia hii kuitangaza kidogo hii center yetu. Inaitwa Mbagala Sports Community.
Ndio.
Unaona? Ipo Mbagala Kizuiani, ambayo kwa sasa hivi ipo ndani ya udhamini wa African Warriors Acrobat.
Ndio. Ndio.
African Warriors tunashughulika na shughuli za acrobat, lakini within the center tunafanya shughuli zifuatazo. Kuna masuala ya michezo ya kila namna including footballs, boxing, karate na pia tunafundisha sanaa za maonyesho. Kwa mfano michezo yetu inaweza kuiona kwenye TV na michezo ambayo pia unaweza kuisikia redioni na ile ambayo inafanyika kwenye vikundi mbalimbali vya kibisa au Kwenye mathieta na sehemu nyingine mbalimbali.
Nice.
Lakini pia kuna watu ambao hawajakwenda shule, labda wanataka kuja kuresit mitihani, kwa mfano form 4 na mengine na elimu ya juu. Ukiacha hiyo, kuna watu wengine ambao hawa hawana mpango wa kwenda shule, lakini kuna fast track ya kumfanya mtu awe.